Swala la kwanza linauliza hivi: kwa nini waumini wanahama makanisani? Makanisa yote yanafundisha neno la Mungu. Hili wachungaji linatatuliwa kwa njia gani? Huyu mtu anataka kujua kwa nini waumini wanahamahama sana makanisani, na isitoshe kila kanisa linafundisha neno la Mungu. Sasa hili swala la watu kuhamahama linatatuliwa kwa njia gani? Watumishi wa Mungu, karibuni sana. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Asante sana, asante sana. Swali nzuri sana. Swali nzuri sana. Kwa nini watu wanadamu au Wakristo wanahama hama? Swali ya kwanza ni kuulize wewe ambaye umeuliza, ulipewa, umekaa na wazazi wako, umekaa pale siku nyingi, alafu ukaamua kuhama. Nikuulize swali moja, baba yako alifurahi wakati ulihama? Ni swali. Shida ambayo sisi kama watumishi au wanadamu ambayo tulivyo, Mungu hakutufanyia kuwa roboti. Mungu ametupa roho ya uchaguzi. Umeona, kuchagua. Sasa unapochagua kuhama, sio tatizo la mchungaji, ni wewe. Mchungaji hakumwambia bwana uvae nguo nyeupe leo, ulichagua wewe kuvaa nguo nyeupe. Au hakukwambia wewe uchague yule mwanamke yule ukafunga ndoa naye. Wewe ndio ulifanya uchaguzi. So uchaguzi yoyote ambayo mwanadamu anafanya iko ndani yake. Umeona, mchungaji hawezi kukulazimisha ukae, hawezi kukufunga ukae. Wewe sio mbwa, wewe sio paka, wewe sio simba au kumweka mtu kwenye keji. Wewe una uhuru ya kuchagua. Sasa bahati mbaya au bahati nzuri, kwa sababu watu wengi hawataki kutulia na wanataka vitu vya haraka. Ni swali yangu ya kwanza kabla hatujakwenda kwa wachungaji, muulize yule mtu ambaye anahamahama, muulize na utashangaa, utajua hii siri. Ukimuuliza, wakati ulikuwa na shida, wakati ulikuwa na tatizo, ulikwenda kwa waganga? Akasema ndio. Je, ulikwenda kwa waganga wangapi? Utaweza kushangaa amekwenda kwa waganga zaidi ya 10. Nikamuuliza, je, kwa nini mlikwenda kwa waganga zaidi ya 10? Ni kwa sababu nikajaribu hapa haikufanikiwa, nikajaribu pale haikufanikiwa, nikajaribu pale haikufanikiwa. So ni roho ya kuhamahama lilikuwepo ndani yake kabla ya kumpa Yesu maisha yake, kilikuwepo. Umeona, ndio maana unakuta kwamba yeye anahama hama hama. Haya, tuache waganga, muulize, je, huyu mwanaume au huyu mwanamke, muulize wakati ulikuwa na ulichumbiwa. Umeona, je, huyu mwanaume wewe ulimchumbia wasichana wangapi? Utashangaa leo amechumbia huku, alafu anahama mwezi mawili anachumbia huku. Ni roho kile ambacho kipo ndani ya mwanadamu, umeona, ya kuhama hama hama hama. Ukiuliza kwa nini wewe umetoka kwenye chumba kimoja ukahama kwenye ile eneo ulikuwa unakaa ukahama kwenda sehemu nyingine? Je, tatizo liko kwa yule mwenye nyumba au tatizo liko kwa nani? Umeona, tatizo sio kwa mwenye nyumba, tatizo sio kwa mtu, tatizo ni wewe binafsi, kwa sababu na roho ya uchaguzi. Umeona, ni kuchagua, na sio tu kuchagua nini, kuchagua mchungaji au kuchagua, ni roho ya kuchagua wewe unataka kumsikiliza nani. Sasa shida ya watu wengi, kwa sababu wanafika sehemu ndani ya kanisa, unashangaa wakiingia ndani ya kanisa wako tayari wanakuja na usanii wao kutafuta, kuchunguza wanaweza kupata kitu gani hapa kanisani, umeona, kuliko kuja kujifunza neno la Kristo. Na Biblia inasema neno la Kristo inabidi ikae kwa wingi ndani yako. Sasa kama utakuwa na neno la Kristo kwa wingi ndani yako, kuhama itakuwa shida. Umeona? Sasa kuna wingu ambayo inatembea ya watu wanaona kwamba pale fulani pale ndio mtu anapona, pale kuna mtu anapona, na wewe unaweza kwenda kule usipone. Umeona? Uponyaji au kitu chochote katika maisha Naomba mnielewe, kitu chochote ndani ya maisha ina depend na vitu viwili sana katika maisha, vitu viwili. 15% tu, 15%, 15% ya ujuzi wako litakufanya ukae sehemu. Asilimia ngapi? 15 tu, 15%. Ina depend na nini kile kipaji chako. Okay? Lakini 85% inategemea uko na nani, umezungukwa na nani. Umeona? Umezungukwa na nani? Okay? Hiyo ni 85%. Sasa kanisani unakuja siku ya Jumapili. Baada ya pale umezungukwa na nani? Hiyo round ambayo unayo na watu. Unasema twende pale. Wewe unafanya nini? Unakwenda. Alafu huku unakuja kumlaumu nani? Mchungaji. Kwa nini mchungaji watu wanahama huku na huku? Ni kwa sababu gani? Umezungukwa na 85% ya watu ambayo wao wanakushawishi. Umeona? 15% Jumapili tu. Na saa nyingine hata Jumapili yenyewe huendi. Umeona? Alafu unataka Mungu akufanyie kitu gani? Hata si gani, katikati ya wiki huende kwenye mafundisho, huende kwenye maombi, huende popote. So you have an 85% ya maisha yako ni nje ya kanisa. Sasa hao watu ambao uko nao inategemea wao wanakushauri kitu gani. It's a relationship problem. Ni tatizo nini? Mahusiano. Uhusiano wako na kanisa ikoje? Na uhusiano wako na hao marafiki ambao umekaa nao, majirani. Sasa jamani pale, jamani, pale kuna sehemu ambayo wana nini? Ilikuwa kama zamani. Mtu sema jamani yule mganga ni mzuri. Unakwenda kwa yule mganga. Umejaribu kupona. Unasema yuko kule mwingine ametoka Sumbawanga amekuja jana. Unakimbia pale. Umeona? Ni kwa sababu gani? Wewe hujafanya maamuzi. So uko tayari kusikiliza mawazo yao ambayo wamekuzunguka. Na hao ambayo wanakuzunguka ndio wanakutengeneza. Sasa utaanza kusema mchungaji ni mbaya, mchungaji ni hivi ni no. 15% only ya maisha yako inategemea mchungaji. Maamuzi ya mchungaji ni 15%, lakini maamuzi ya marafiki zako ndio inakusababisha wewe ufanye uchaguzi mzuri au uchaguzi mbaya. Ndio maana unatakiwa wewe, huyu mtu ambaye unakaa nao au your circle, your friends ni kina nani? Hawa ndio watakusababisha uhame hapa uende pale, uhame pale uende kule. Sisi tumeona. Umeona? Mtu anakuja mtoto anaumwa, anakuja kanisani, mtoto anapona, anakuja analeta ndugu zake. Hao ndugu zake ambayo wanapokuja pale, wanakuja kwa sababu sio kwa sababu kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu, ni kwa sababu mtoto alipona. Umeona? Sasa akipata sehemu shida, kuna sehemu ambayo kuna nini? Kuna watu ambao wanaombewa baraka za kifedha au baraka za kupata magari, wanakwenda wanaacha pale ili waende kutafuta magari, wakati kila kitu kipo ndani ya Kristo. Umeona? Sasa hapa ndio tatizo ambayo tunayo. Tusiwalaumu watumishi wa Mungu. Sawa, kuna watumishi wa Mungu hawa labda wao wenyewe, ngoja tuiache kwanza ya watumishi wa Mungu, takuja kwanza nimpe Sinyepasi nafasi, lakini ninyi ambayo umekuwa ni watu ambayo hamna msimamo. The problem is choice. Uchaguzi wako wa kuhama. Uchaguzi wako inawezekana kama umehama kwa sababu labda umekazika na mchungaji. Umehama kwa sababu umekazika na mzee wa kanisa. Umehama kwa sababu labda umechukua mkopo kutoka kwa mshirika mmoja kanisani pale, umeona kwamba ili asikufuatilia, umeamua kuhama. Ndivyo hivyo. Watu wanahama katika nyumba kwa sababu labda hawakulipa kodi, wanatoroka. Umeona? Sasa ni vitu kama hivi lazima tukae, tujiulize. Tujicheki, what is the problem? The problem unasikia, tafadhali mara zote usinyoshe kidole kwa mchungaji, kwa sababu vitu vitatu vingine vinakuja kwako. Jiulize wewe kwanza, ninahama kwa sababu gani? Mchungaji anaweza kuwa na tatizo sawa, lakini mchungaji yeye mwenyewe ukimheshimu kwamba yeye ni sauti ya Mungu, hutahama.
Lakini unapofika sehemu ya kumzoea, yule namjua, namjua tabia yake, najua hiki na kile, lakini unasahau kwamba yule mchungaji ana wito kutoka mbinguni. Ana wito. Sasa kama ana wito kutoka mbinguni, tujue kile ambacho anazungumza, na umefika kwake na umeona kwamba labda kuna eneo fulani bado hujapokea ufunguo ya kutoka katika jaribu lako, umesema ngoja nihame hapa. Tulia. Kwa sababu sasa unakuta watu Wakristo leo hii kama tukisema kwamba wana rangi mbalimbali, hawana msimamo. Leo wanaamini rangi ya Yanga, kesho wanaamini rangi ya Simba, kesho kutwa ya Azam, kesho kutwa sijui ya Coastal. Sasa hana msimamo. Kwa sababu ya kitu kidogo unahama. Kwa nini? Sasa mimi nimezungumza hivi ili uelewe kwamba issue sio kanisani, pia huko huko kwenye maklabu, huko huko kwenye maofisi, huko huko ni roho hicho hicho. Kwa nini watu wanahama? Kwa nini watu wanahama? Sio kwa sababu ya yule kiongozi. 90%, 95% ni kwa sababu ya ile circle ambayo wamezungukwa nayo. Juzi mchungaji wangu ananiambia, baba, mimi usiniulize swali lolote, mimi kichwa hapa kinauma, sinataka kukufa. Kama mchungaji unataka kukufa? Sema kwa nini unataka kukufa? Kwa sababu Simba amefungwa goli 3. Unataka kukufa kwa sababu ya Simba kufungwa? Wewe una utumishi hapo, unataka kukufa ya nini? Ni kwa sababu gani? Amekaa na mzunguko ya watu. Wamekaa sema hakuna Simba lazima itashinda nini na nini. Sasa wakifungwa tayari hapa nini? Umeshaumia. Naomba tufike sehemu tukubaliane. Uchaguzi yako kukaa ndani ya kanisa ni wewe. Na ukihama ni wewe una tatizo, sio mchungaji, ni wewe. Mungu akusaidie.
Asante sana Mchuma kwa maelezo yako, natumaini wameshasikia, mwenye sikio na amesikia. Kama nilivyosema, mtegeni masikio ni vizuri. Senior Pastor, kuna hili swala ambalo linaleta matatizo. Wanasema kwa nini watu wanahama kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine, na tukijua kwamba kila kanisa linafundisha neno la Mungu. Sasa kama sisi ni wachungaji, tunalitatua vipi hili tatizo?
Okay, asante sana kwa swali hii mzuri sana. Naona swali hii sio kigeni kwa watu wengi, na wachungaji wengi pia wanalalamika kuhusu hiyo, na kuna shida kwa kweli ndani ya kanisa. Wengi mtume katika eneo mbalimbali mengi mtume ameshasema, lakini mingi ningependa kuangalia katika eneo mbili. Cha kwanza kabisa kusema kwamba mtu hana muda na Mungu, hana muda kutulia. Akishapata muujiza sasa anapaswa kuendelea kukaa kwa kuwa uaminifu. Unaona, kwa kujifunza neno. Sasa watu hawatulii kusikiliza neno na kukaa katika maombi. Sasa leo kama akishapata uponyaji tayari, basi nenda kwenye madarasa Bible studies. Unaona, katika Bible studies watafundisha jinsi ya kutunza uponyaji wako. Katika kukulia wokovu, mtu ameokoka leo na pia sometimes watu wameokoka leo na pia wanapata uponyaji pale pale. Lazima aende katika kukulia wokovu. Ukifundisha sasa, anajua namna gani kwa kusimama. Neno utasaidia yeye kusimama mzuri sana. Kazi neno pia itasaidia pia yeye kuwa mtumishi wa baadaye. Kama leo umeokoka katika kanisa langu, unatulia, unakulia wokovu, umesimama mzuri, nasaidia kazi ya kanisa. Kesho nikipata nafasi, kama kuna nafasi yoyote kwa kufungua tawi, nitakutumia wewe. Sasa hii watu hawajui kwamba uaminifu utasaidia hata wachungaji wapeleke sehemu kwa utumishi. Sio yeye mwenyewe anakimbia kufungua kanisa lake, no. Unaona, hii itasaidia sana watumishi na utasaidia sana waumini ambao wanaenda kuhudhuria kuwa waaminifu. Kutokuwa na waaminifu katika kanisa pia ni shida. Kwa sababu kwanza kabisa hawana muda na neno, hawana muda na maombi, wanataka shortcut. Leo kakisikia kuna huku kama mtume alisema mganga, waganga tunakemea mganga huu, mganga huu, mganga mkuu zaidi, pepo anatoa pepo zaidi, ndo nakimbia. Hivyo wote tunafanya hii roho imeshaingia ndani ya watu. Kwa hii roho, kwa sababu hajafanya deliverance ya kutosha, sasa hii roho inafuata watu. Kwa hiyo kutulia kwa kujua neno hii kazi kubwa sana ambayo watu hawataki. Unaona, sio kazi kubwa sana kwa sababu Kusoma neno na pia kuzungumza na Mungu. Kama unazungumza na rafiki yako shida zako, zungumza na Mungu vile jinsi una complain kwa watu shida zako, ba complain kwa Mungu shida zako. Unaona? Kwa hiyo hii ndio sasa watu hawataki, they don't want to take time, kuchukua muda ya kutafuta uso wa Mungu na kutulia pale mchungaji alifanya maombi, kukaa pale chini yake kwa kujifunza neno ili akue kiroho. Mtu kama akishakuwa kiroho itasaidia sana, kwa sababu yeye sasa anaweza kuwa kiongozi kwa mtu mwingine. Sasa leo wachungaji wameshindwa kuchagua viongozi kwa sababu ya nini? Watu hawako waaminifu. Unaona? Kwa sababu takataka hapa na pale, sasa hawako waaminifu ndani ya kanisa. Na kesho atasema, oh, mchungaji hajaona wito wangu, anafungua kanisa lake. Kosa. Je, ametulia? Je, anaenda kwa Bible studies, anaenda kwa nyumba kwa nyumba seli? Anakuja kwenye maombi. Kila Jumapili anakuja kanisani, yuko tayari kwa kujituma kufanya kazi ndani ya kanisa. Unaona, hii ni muhimu sana. Watu hawatulii kwa sababu hawataki kujifunza neno. Na cha pili, kuna wengine wanaenda kanisani kwa kutafuta vitu. Nadhani kama mchungaji anaweza kugawa hela. Unaona, kupata msaada. Unaona, kwa hiyo kanisa yote ambayo anatoa msaada watu watajaa. Nimerudi kutoka kwa kongamano Kinshasa. Kanisa inajaa na watu. Nimuuliza siri ni nini? Kwanza kabisa amesema ni maombi. Cha pili, kwanza kanisa inatoa msaada. Kanisa yote kama ikitoa msaada, na kanisa itajaa. Kanisa yote ikitoa mabasi kubeba watu, kanisa itajaa. Unaona hii vitu sasa watu ambayo wanatafuta dezo. Unaona dezo. Kwa hiyo ya kuchukua jukumu kusema kama kwa waganga, hata kama maili ngapi sijui, hata umbali, yuko tayari kutoa nauli kwenda kufika huko. Nakumbuka kesi ya Loliondo. Watu namna gani wamefunga safari foleni, funga safari foleni hata masaa mangapi.
Kwa babu.
Hapigi kelele, halalamiki mpaka hawajui kwa ameshafika huko. Can you imagine? Sasa kwa Mungu sasa hivi mtu kama amefunga safari, ameshakuja kanisani, ameshapata tatuliwa shida zake, sasa na sababu nyingine kusema oh mbali, oh sina nauli. Lakini kabla hiyo nauli ipo, subira ipo, barabarani yupo, lakini bidii ya kutafuta Mungu haipo tena. Kwa hiyo ina maana kwamba wao wana bidii ya kutafuta miujiza wao. Ukishapata miujiza wao, unaona umeshajua kwamba mimi I got my miracle, kwa hiyo sina haja kwenda huko kanisani tena. Unaona hii, na pia msaada. Sasa hivi msaada nakuja kwa sababu wanataka kama kuna basi ya kubeba watu au msaada yoyote. Sasa ina maana kwamba mtu kama nikitoa msaada kwako, unakuja kwa sababu ya msaada, unakuja sio kwa ajili ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo mtu asiweke kwa macho kusema kama huyu kanisa hii inatoa msaada wa chakula. Kila siku kama kuna chakula cha lunch watu watajaa. Hapo tutaenda kula. Wazo la neno haipo tena. Sasa hatuendi kutafuta Mungu namna kwa sababu ya chakula. Biblia imesema cha kuchungu tumbo kwa chakula, chakula kwa tumbo, yote itatoweka, neno la Mungu ndio itasimama. At the end of the day, siku mwisho wa siku, chakula cha kikubwa sana ni neno la Mungu. Ni neno ndio itatusaidia sana kutoka katika shida zetu mbalimbali. Na watu hawataki kukutangatanga kwa sababu ya nini? Kwamba nilisema kwanza kabisa ni nini? Hawana muda na Mungu. It's laziness, lazy to read the word.
Wavivu kusoma neno la Mungu.
Maybe kusoma neno na kwenye maombi au kuhudhuria mafundisho. Wanataka shortcut, shortcut, shortcut. Ndio maana wanatangatanga hapo na pale. Leo ukaona mtumishi akisema hiki naenda. Kwa sababu shida ya watumishi pia sometimes wanatangaza, njoo huko nita uponyaji, njoo huko uponyaji. Sasa makanisa mangapi utakimbia kama kupata uponyaji? Unaona, sasa unaenda huko kuombewa. And then baada ya hapo huendelee katika mafundisho. And then unaanza hama, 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 it's just a problem. Unaona? Nafikiri nimezungumza kuhusu kutokuwa na muda, hamna hamu ya neno la Mungu au kusoma Biblia. Na cha pili nini? Kupata msaada katika kanisa. Cha tatu wanalalamika kwa mbali kwa sababu ya nini? Kwa sababu wamesha labda zoea mtumishi wa Mungu Unaona, ukiwa karibu na mtumishi wa Mungu ameshakumzoea mtumishi wa Mungu, haoni kama mtumishi ana chochote kingine. Hii ndio shida ya watu wengi sana. Lazima jinsi alithamini huyu mtumishi wa Mungu wakati amesikia habari zake, alienda kwake kwanza, hivyo hivyo anapaswa kuamini. Ukishazoea sasa mtumishi wa Mungu, hutaona baraka yoyote. Ndio maana watu wanapenda kaa hapa mama, ni kama ukahaba
Of course.
kabisa. Hii ni mbaya sana. Sasa kesho chochote kitokea, hii shida itatokea, kuzika ni nani? Kufungisha ndoa ni nani? Kutembelea ni nani? Na watu hawaoni. Namna kanisa la wenzetu, kanisa la dini, kama utoe ada hawatakuzika, hawatakufungisha ndoa, hutapata huduma yoyote ile. Unaona, sasa shida wengi sana wako katika Pentecost. Na hama hapa na pale, hama pale, shida ikitokea haujui muumini ya nani. Kila mtu huyu alikuwa pale, alikuwa huko, alikuwa huko, alikuwa huko. Sasa shida. Nakumbuka siku moja kuna zamani watu wale, wakati wakati tulikuwa tunabatiza watu, tunawapa watu cheti. Cheti kwa wakati tulianza kanisa, watu ambao wamebatizwa wanapewa cheti. Kuna mtu mmoja alikuwa amepewa cheti ambaye amebatizwa chini ya huduma yetu. Na sasa hii cheti ameacha wapi sijui nyumbani kwake, lakini amehama, hajasali tena Agape. Siku ambayo amekufa, ndugu zao hawajui anasali wapi. Amefika makaratasi yake wameona Agape. Walikuja kudai huyu ni mtu wako. Akasema mbona huyu sio mtu wetu tena, zamani sana ameacha. Unaona? Kwa hiyo imeleta kesi. Ndio maana kuanzia sasa sisi hatutoi tena vyeti, kwa sababu wengine wanataka vyeti tu kubaki kama wanachama Agape, lakini ameacha kusali. Hii ndio kosa watu hawajui. Kesho nani atawajibika juu ya maisha yake ya kiroho? Hajui. Kwa hiyo lazima abadilike. Amen.